Niko na mama hapa anatoka DRC, atuambie jina yake na sababu iko hapa Rwanda. Jina lako kwanza.
Naitika kujina la Ines Musa. Natoka Bukavu.
Na sababu gani mko hapa Rwanda?
Tulikuja kualiko ya maaskofu wetu wa sous region ya Grand Lac kwa kuwaaccompagner juu ya sala, kwa kuomba amani, kuonesha rôle ya mwanamke ndani ya pacification ya amani ndani ya jimbo letu, ndani ya sous region yetu ya Grand Lac, Rwanda, Congo na Burundi.
Ndio sana. Na wewe mama, jina lako?
Jina langu ni Nunu Salufa. Mimi ni mama Muislamu.
Mama Muislamu.
Ndiyo.
Karibu kwetu Rwanda.
Asante.
Aha. Kwa sababu gani mko hapa Rwanda?
Tuko hapa Rwanda ni kwa sababu sisi kwanza tuko katika ile kundi ambao wanasema wa dynamique ya wanawake wa maconfession wa madini mbalimbali. Na kama tuko katika ile dynamique, pia tunahusika na kazi ya kutafuta amani. Na ndo kwa maana tulialikwa hapa tuje tusindikize pia maaskofu wetu kwa sala ili amani iwe ndani ya sous region yetu ya Grand Lac.
Ni kwa kusema kama Muislamu, kama Katoliki, Mkristo, wote mnataka amani kwa kule Kongo.
Ndiyo, kwa sababu amani haihusu mtu mmoja. Amani ni ya watu wote. Na ndo kwa maana sisi wote pamoja tutakuwa na nguvu. Tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu, na kila mtu anataka awe na amani. Sio?
Asante sana.
Asante na mimi nashukuru.
Okay. Murakoze cyane rero, reka dukurikire iki gitambo cya misa cyaturwa na nyicyo wa Karidinale Antoine Kambanda, Arkiyepiskopi wa Kigali, akaba na perezida w'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda. Harimo n'abepiskopi batandukanye barimo Karidinale Fridolin Ambongo uyobora ihuriro ry'inama z'abepiskopi Gatolika ku mugabane wa Afurika. Twabonye Karidinale Peter Appiah Turkson wo mu gihugu cya Ghana, twabonye abepiskopi bo mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo. Pacis TV ibahaye ikaze, reka tureke mukurikire igitambo cya misa.